Kongamano la wadau wa uchukuzi wa barabarani liliandaliwa leo katika makao makuu ya mamlaka ya NTSA hapa jijini Nairobi. Kongamano hilo lilijumuisha sekta ya usalama, uchukuzi pamoja na ile ya afya. Baadhi ya viongozi waliohudhuria kongamano hilo ni pamoja na katibu wa kudumu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho, katibu kutoka Wizara ya Usafiri Bwana Korir, gavana wa Nyamira John Nyangarama na waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i.
In our roads, we are having a lot of careless driving that inconveniences and irritates other road users.
Vilevile John Ongwae, gavana wa Kisii, alieleza kuwa ipo haja ya kuundwa kwa kamati za ngazi za kaunti zitakazosaidia kupunguza visa hivi.
Bwana CS, I'm kindly asking you that as Kisii County and on behalf of my colleague from Nyamira, we just talked, if you allow us, we will form county road safety committees where we can leave our other colleagues with the stick and we start dealing with hearts and minds. And that is something that we all must come together as a country.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na mwenyekiti wa NTSA mwaka 2019, takriban watu 1250 wameaga kufikia mwezi huu wa Julai, huku wengi wao wakiwa ni wale wanaotembea kwa miguu na 75 wakiwa wale wanaoendesha baskeli. Isitoshe, nyingi ya ajali hizo hutokea katika miji mikuu nchini. Aliongeza kusema kuwa vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 34 ndiyo husababisha nyingi ya ajali hizo. Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alisikitishwa na visa kuzidi kuongezeka, ila alihakikishia Wakenya kuwa wapo kidete kuwatia mbaroni wote watakaokiuka sheria hizo.
We now want to move to deployment of technology to monitor the way in which we move around. So a center we will establish, and we are in the process of establishing one. When it's done, we will agree with you. And the speed governors you will have must be governors we can read from the center, so that we can very easily monitor how you move. When there's a problem, we don't have to rely on the police officers on the streets. We can rely on technology to give us accurate data on your misbehavior. And thank God we now have Huduma number, and we have your cell phone number, and therefore we have your driver's license number, and we have a digital record. We will put all the fines in your account, and you will not renew your driver's license until you pay all the fines.
Baadaye Matiang'i aliongoza shughuli ya utoaji wa magari ya huduma za dharura almaarufu ambulensi katika baadhi ya kaunti. Hakikisho kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ni imani kuwa visa vya ajali hapa nchini Kenya huenda vikapungua. Nikiripotia TV47 kutoka Nairobi, mimi ni Tony Mwirigi.